Yes, mambo vipi mwanamichezo kutoka popote pale ulipo. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunaziweka. Lakini leo wacha nikusogezee kuhusiana na mchezo ambao umepigwa pale England, ikiwa ni mwendelezo wa English Premier League, ambapo leo Manchester City imepoteza mechi hii leo ikiwa ni mwendelezo wa vichapo ambavyo imeendelea kuvipata klabu hii ya Manchester City, ambapo ni vichapo takriban vinne mfululizo, ambapo leo imekubali kichapo cha goli 2-1 dhidi ya Brighton katika dimba la Amex ambalo mchezo huu leo hii umefanyika na Brighton dhidi ya Manchester City, mchezo ambao umemalizika kwa goli 2-1, ambapo Manchester City goli lao la kufutia machozi lilifungwa dakika 23 ya mchezo ambalo lilifungwa na Haaland, lakini magoli ya Brighton yalifungwa na Pedro dakika 78 ya mchezo, lakini goli lingine likafungwa dakika 83 ya mchezo. Lakini kipigo hichi kinasababisha Manchester City kubaki nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu pale nchini England, wakifikisha pointi 23 baada ya mechi 11, huku Brighton ikikwea mpaka nafasi ya 4 ikiwa na pointi zake 19 baada ya mechi 11 ambazo imecheza mpaka hivi sasa. Lakini nitakumbukwa pia katika mechi 4 ambazo zimepita Manchester City imeweza kupoteza. Takumbukwa pia katika EFL Cup ambapo Manchester City alicheza dhidi ya Spurs na Manchester City alioga ama alipigwa ama alishenyentwa kichapo cha magoli 2-1. Lakini pia katika EPL kwa maana ya mwendelezo wa ligi kuu soka pale nchini England, dhidi ya Bournemouth aliweza kupigwa kichapo cha magoli 2-1. Lakini dhidi ya katika UEFA Champions League dhidi ya Sporting CP alikoga, alichapwa, aligaragazwa kichapo cha magoli 4-1. Lakini katika EPL leo hii ndipo ambapo ameweza kuoga pia, amedumbukizwa kichapo cha magoli 2-1. Na msimamo upo kama ifuatavyo: Liverpool ambaye inaongoza akiwa na alama zake 25, Manchester City wamefikisha alama 23 wakiwa nafasi ya pili, lakini nafasi ya tatu wako Nottingham Forest ambao wana alama zao 19, lakini Brighton wanafikisha alama 19 baada ya hii leo kuweza kuwachakaza Manchester City. Na nitakumbukwa pia Liverpool ambao wanaongoza ligi, wao wakiwa na alama 25, hawajacheza bado mechi zao 11, wamecheza mechi 10 pekee, lakini ndio ambao wanaongoza. Unakiona wapi kibarua Guardiola msimu huu? Lakini pia unaona Man City wakibeba ubingwa msimu huu kama jinsi ambavyo wamefanya msimu uliopita? Weka comment yako hapo. See you next time.